Ziara nimepita EPZA kwanza kutembelea taasisi yenyewe, mamlaka yenyewe na namna inavyofanya kazi, na tumeona wanavyofanya kazi, wanavyolilinda lile eneo, lakini na maeneo mengine huko mikoani kama vile Ruvuma, Songea, kwa maana Mtwara, Morogoro, Singida, Dodoma, yako maeneo yametenga kwa ajili ya uwekezaji. Hii inafungua milango kwa kila mwekezaji anayetaka kwenda kuwekeza maeneo hayo, tayari tuna ardhi ya kutosha. Lakini hapa makao makuu external tumeona uwekezaji ulioko pale. Kwanza tumeenda kwenye kiwanda ambacho kinazalisha kadi, tumetembelea kiwanda kinachochakata mazao ya chakula, tumeenda kwenye kiwanda ambacho kinatengeneza nguo ambazo zinasafirishwa nje ya nchi, na tumeona pia na bado tuna majengo mengine yanahitaji wawekezaji zaidi. Ambalo tumewakabidhi leo ni changamoto ya utendaji, utendaji unaotaka weledi mkubwa katika kupokea wawekezaji na kuwapa maeneo wawekezaji na kusimamia uwekezaji wao. Tumegundua EPZA liko tatizo la urasimu usiokuwa muhimu, urasimu ambao unamfanya mwekezaji mpaka anakata tamaa na amua kwenda nchi jirani kwenda kuwekeza. Tumekemea vikali kwa sababu rais anataka aone mwekezaji anakuja nchini anapata vibali katika kipindi kifupi zaidi. Tumegundua muda mrefu unaochukuliwa unaotumika kutoa kibali cha uwekezaji, na hata mwishoni hicho kibali akipati anakuwa amepotezewa muda wake. Mwekezaji tumeona amekuja mwaka 2018, majibu ameyapata mwaka huu mwezi Mei. Haiwezekani. Kwa hiyo tumekemea vikali na tumeamua kuifanyia maboresho taasisi nzima ya EPZA. Tumeleta mkurugenzi aliyetoka TIC ili afanye kazi pale, lakini tumeona watu fanya kazi pale walikuwa wanafanya kazi kwa mazoea, tumefanya marekebisho, wengine tunawahamisha, wengine tunaondoa kwenye kituo ili kuleta wafanyakazi ambao watakamilisha malengo ya taifa hili, malengo ya serikali ya kuhakikisha wawekezaji wanawekeza na wanapata faida kupitia fursa tulizonazo. Sisi tunaamini kwenye uwekezaji, changamoto ya ajira inapungua kwa kiasi kikubwa, lakini tunapata kodi ambazo pia hata walioajiriwa wanatoa, lakini kodi ya uwekezaji wenyewe, lakini ile fursa ya viwanda kuchakata bidhaa mbalimbali ambazo tunazihitaji kwa kutumia rasilimali zetu inasaidia pia kuinua maeneo yanayozalisha rasilimali. Kwa hiyo haya yote tumeyazungumza na tumewapa kazi na majukumu EPZA wasimamie majukumu yao ili uwekezaji uweze kupata mafanikio.